Excited today. This is a partnership that LG has continued to enjoy with SJAK for over 10 years, and it just demonstrates that as LG, we strive to give back to communities where we do business. And not only that, we also believe that sports unites nations and inspires the youth. So we are so excited that today we are awarding that sports person. It was a process, and we must say it was a fair process. It's a process where SJAK sits and awards the sports person of the month. We are very excited today to be unveiling who that person is, and this was demonstrated last month in the Africa Championships that just happened, CHAN. We saw exemplary performance by our team. We saw Kenyans coming together. We were all united from all walks of life, which demonstrates that sports truly unites nations and inspires the youth. So today, we are going to be awarding that sports person, and I'm happy to announce that the sports person of August is Bryne Omondi, the goalkeeper for Harambee Stars. He demonstrated exemplary performance, and especially during the match with Morocco, the saves that he did, even under pressure, despite the cheers, we were all excited as Kenyans to come out and support our team, and he demonstrated that. Despite the team coming out in quarterfinals, for us as Kenyans, we still believe that Harambee Stars were the winners.
Hii inamaanisha like starting point ya good journey ndakuwa nao hapa mbele. Dedicate ya my family cause hao ndo wamekuwa wakinisukuma, wakiniombea like every time. Hata ile during nilikuwa na tukiwa match, walikuwa asubuhi wananipigia simu kuni wish well, na naweza sema hiyo ndio ilikuwa inasaidia pia kwa magame. Mazoezi tushaanza, ligi inaanza this weekend, so naweza penda kujisukuma nipate more of this. Kila mtu maybe ajipush, cause hii ni motivation tosha. Ilikuwa opportunity poa, being my first like tournament nimecheza like a competitive one, na ilikuwa opportunity poa kwa kila mtu, ndio maana like of which ilikuwa tulikuwa tunachezea Kenya, ilikuwa like a nini naweza sema ilikuwa nini poa kuchezea Kenya, ndo at least ndio ilifanya tukasukuma juu ya mafans, yeah. Naweza sema kuna game ilitupatia headache, kila mtu alijua hiyo game itakuwa ngumu kwetu, but ilikuwa game ya Morocco. Hiyo game ilikuwa tough, but tuliji psych as players, na pia kulingana na motivation tulikuwa tumeambiwa kutoka kwa president, ndio ilifanya tukajisukuma zaidi, yeah. Na kwa opportunity watu wamepata za kwenda nje, hiyo ndio ilikuwa aim, cause tulikuwa tumeambiwa hii ni big tournament, so maybe ukicheza poa unaweza pata some opportunity kwa kucheza timu za nje, yeah. Sitaki kusema ni pesa lakini ili play big part, na kenye ilikuwa motivate ni like ilikuwa being the first competition nishaicheza kwa kila mtu, so ilikuwa inatupatia motivation moja tosha juu ile unataka kufanya more na pia unataka kubaki kwa national team.